Naam, uhali gani mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu kwenye taarifa tulizo nazo. Ibana, kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Wengi wa mashabiki wa kabumbu nchini Tanzania, hususan wale wa klabu ya Simba, wana maswali mengi sana wakijiuliza kuhusu pre-season ya timu yao inaendeleaje huko Ismailia, Misri. Lakini wengine wanakwenda mbali zaidi, wanajiuliza je, inatajwa kwamba kuna wachezaji wawili wengine watatangazwa, kwa maana ya kwamba watajumuishwa katika kikosi cha timu ya Simba, kwa maana ya kwamba professional wachezaji kutoka nje, wachezaji wa kigeni. Hiyo itapelekea kwamba ni lazima kuna wachezaji wawili ama watatu watapaswa kuaga katika kikosi cha Simba. Hasa mashabiki wa Simba wanajiuliza nani ataachwa, na zaidi wanajiuliza kwamba wachezaji wao wote ukiachilia mbali wale wachache waliotangazwa kuachwa, wengine wote wako katika kambi pale Misri. Lakini zaidi swali linaloendelea kuvuma kwenye vichwa vya mashabiki wa Simba ni kwamba je, Kanoute yuko wapi? E bana, Simba Sports Club kupitia msemaji wao afisa habari, afisa au meneja wa mawasiliano ya klabu ya soka ya Simba, nazungumzia Ahmed Ally, ameweza kutoa ufafanuzi. Ninanukuu, Kanoute alirejea kwao Mali kwa ajili ya kubadilisha hati yake ya kusafiria, yani passport, ambayo ilikaribia kujaa. Lakini kumekuwa na changamoto ya kupata passport mpya kwa wakati na haraka kutokana na hali ya mambo yalivyo nchini kwao. Leo amerejea Dar es Salaam na ameanza taratibu za kuja Misri kujiunga na wenzie. Bwana, hiyo ndo taarifa tuliyonayo. Asante kuifuatilia BMTV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter, jina hilo hilo BMTV Tanzania. Asante, endelee kuwa nasi.